Mimi ninawapongeza sana kwa kazi nzuri iliyofanyika. Lakini pia amezungumza hapa Mheshimiwa Diwani kuhusu matarajio ya kata hii kwa chuo hiki kuwepo hapa na wanafunzi kuhamia hapa na walimu kuhamia hapa. Na tunaamini wale wanaokaa mbali kule wataanza sasa kuna wenyewe kujenga Iganzo, na wengine kama sio kujenga basi kupanga Iganzo. Tunaamini sisi wana Iganzo ni fursa kubwa sana kwetu, lakini wana Mbeya mjini kwa ujumla, kwa sababu majengo haya pamoja na kutoa huduma nzuri yatalipendezesha jiji letu. Tutakuwa tunapendeza zaidi kwa sababu ni majengo ambayo yamejengwa kisasa na yamejengwa eneo zuri sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kweli kwa hatua mbalimbali ambazo mmezichukua za kuweka majengo yote haya hapa, na tunaamini huduma nyingi mtakuwa mnazitoa hapa, kwa sababu hapa kama ulivyozungumza mipango ya huko baadaye, mimi nafahamu kama mlezi wa kampasi hii mnakusudia kujenga hostel kwa ajili ya watoto wetu wa kike, lakini baadaye hostels kwa ajili ya watoto wa kiume, na hao wote watahitaji chakula, na tunaamini sisi Wanaiganzo ambao ni wakulima hapa, mazao yetu yatapata soko bila shaka, na sisi kina mama tunaopika pika, na siku hizi pia kuna kina baba ntilie, wote mambo yetu yatakuwa mazuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Iganzo, karibuni sana. Sasa Wanaiganzo, Mheshimiwa Diwani amesema hapa kuhusu barabara yetu ambayo inaunganisha kata tano kwenda mpaka kule Nsalaga. Hiyo tunaifahamu na asiwe na wasiwasi, mambo mazuri yanakuja kwa.
Mimi nasema hakuna ucheleweshaji wa kazi, kazi haijachelewa, isipokuwa variation ni kawaida ukikutana na hali ya tofauti katika ujenzi. Tuliahidi kwamba itaisha tarehe 25, lakini sasa hivi tunasema itaisha kwenye tarehe 6 mwezi wa 5. Ndio ambao ameomba tukakubaliana hivyo. Kama ukiangalia sehemu kubwa imeshakamilika, tiles za kutosha tayari ziko njiani. Leo hii mawe yataingia pamoja na milango na frame na grills ziko njiani zitafika leo. Na baada hapo kuna kazi ya hata umeme sehemu kubwa umeshamaliza, wiring, kuna majengo machache yamebaki. Kwa hiyo bado skimming na vitu vichache ambavyo vimebaki. Kwa hiyo naamini kwamba ifikapo tarehe hiyo tutaweza kukamilisha huu mradi. Sasa hivi tuko 80%. 80% kweli tayari tuko 80%. Kwa sehemu iliyobaki ni sehemu ndogo sana ya kuweza kukamilisha. Kwa hiyo baadaye tutakuomba uweze kupita kuweza kuangalia, na baadaye utaomba kwamba uongee na watu baada ya kupita.
Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunakushukuru sana kwa kuja kukagua mradi huu. Na kwa kweli na mimi Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya chama niwapongeze sana magereza ambao tulikuja mara ya kwanza na wewe mwenyewe kukagua hapa, na majengo yalikuwa ndio yanaanzaanza, lakini leo kwa spidi yao kwa kweli inaridhisha sana. Tukushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuja kutembelea mradi huu na kutupelekea salamu kwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mtoa fedha, na sisi kama chama tutaendelea kuwa bega kwa bega kuhakikisha kusimamia miradi yote ambayo inaendelea katika jiji la Mbeya, na tutakuangusha katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kukusaidia kusimamia miradi hii hata ambapo haupo huko kwenye majukumu yako ya kibunge. Tunajua utakuwa busy sana, na sasa hivi tutamisi mambo mengi kutoka kwako kwa sababu majukumu yameongezeka.
Na sisi kama watu wa kata ya Iganzo tunaamini chuo hiki kimeleta fursa kwetu, na sasa mji wetu utakuwa mzuri kama miji mingine. Kwa hivyo nishukuru pia uongozi wa chuo cha CBE, mkuu wa chuo tumekuwa tukishirikiana naye vizuri sana Mheshimiwa Spika katika kila hatua inayofanyika, na hata hatua hii pia ametushirikisha vizuri kabisa, na ni bahati mbaya kidogo wananchi wamechelewa huko mashambani, lakini ametushirikisha vizuri toka jana juzi kutupa taarifa hii. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana hii.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Adriano Mduda, ni mkuu wa magereza mkoa wa Mbeya. Mradi huu ulianza mwaka jana. Malengo ya mradi tulitarajia kwamba ungeisha baada ndani ya miezi 4, lakini kutokana na mazingira ya kazi, kazi hii haikuisha ndani ya muda kwa sababu kulikuwa na jinsi walivyokadiria na ukubwa wa kazi ulikuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tulilazimika kuongeza muda kwa sababu ya nature ya mazingira yenyewe. Nafikiri mnaona mazingira yalivyo, lakini nashukuru CBE walitukubali kutokana na kuona hali halisi. Kwa hiyo tuongezea muda Na hivi sasa tunatarajia kukamilisha huu mradi ifikapo tarehe 6 mwezi wa 5. Thamani ya mradi ni milioni 173, na hiyo kwa sababu sisi kama jeshi la magereza tulifanya hivyo kwa sababu tuna ni sema kama ni kutoa huduma zaidi kuliko hatupo kibiashara sana, lakini ni kutoa huduma kwa sababu na sisi ni sehemu ya serikali. Tunaona na sisi kama mchango wetu kwa serikali tusiweke gharama kubwa ili kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa na mchango kwenye kama jeshi la magereza kwa wenzetu CBE.
Ni Profesa Emmanuel Mjema, ni mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE, makao makuu yako Dar es Salaam. CBE ni chuo kikubwa, kimeanza mwaka 65. Kwa utaona tu baada ya uhuru, cha kwanza kuanza chuo cha elimu ya juu kilikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, cha pili kilikuwa chuo cha elimu ya biashara CBE. Kwa hiyo ni chuo kikongwe sana. Tuna matawi manne, kampasi kubwa ikiwa ni Dar es Salaam, tuna kampasi ya pili kwa kubwa Dodoma, nafuatia Mwanza, alafu na hii ya Mbeya. Mbeya tulikuwa hatuna majengo ya kwetu wenyewe, kwamba tumepanga katika majengo ya kukodi kule mjini, lakini baadaye tukanunua eneo hili la Iganzo lenye ekari 54 ili tuweze kuweka makao ya chuo katika kanda hii ya nyanda ya juu kusini, katika eneo hili. Ujenzi umeanza tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka jana. Tutegemea kwamba ifikapo Disemba mwaka jana tungekuwa tumemaliza, lakini kutokana na changamoto ya eneo, ukiangalia ni eneo la milimani, kuweza kuwasawazisha ilichukua muda, na wakati wa kusawazisha baadaye tukakutana mwamba mwingine mkubwa sana ukachelewesha kazi. Kwa hiyo omba kazi tena iendelee, tusogeze mpaka mwezi wa pili, lakini bado tukakuta kwamba mvua zilianza kunyesha, pakatokea tena changamoto nyingine, kwa hiyo ikachelewa kazi. Lakini sasa hivi tunategemea itaisha kwenye tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka huu. Ni kazi kubwa kidogo. Kwa mwanzoni watu wali underestimate kufikiria kwamba ni kazi ya miezi 6 tu. Hapana, haikuwa ni kazi ya miezi 6. Ukiangalia idadi ya majengo ni mlimani, kupachonga, kufanya mpaka upate eneo la kujenga ni kazi kubwa sana. Kujenga mlimani ni tofauti na kujenga ambayo ni tambarare, pana changamoto zake. Spika ni mlezi wetu wa CBE, kwamba tulimwomba awe ni mlezi wa CBE na alikubali kwa kipindi kilichopita kwa kampasi yetu hii ya Mbeya. Kwa leo amekuja kufanya ukaguzi. Maana mwezi wa 12 alivyokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa, tulikuwa tumeahidi kwamba ifikapo tarehe 28 mwezi wa pili tungekuwa tumekamilisha. Sasa spika katika ziara yake akasema tuliahidi tarehe 28, imekuwaje jamani? Tukamwambia njoo uone, kazi imeshafanyika kubwa, lakini bado hatujakamilisha, tumeomba tena kusogeza miezi mingine miwili. Kwa tunategemea ifikapo, kwa tuna mwezi wa 3 na mwezi wa 4. Ifikapo tarehe 6 mwezi wa 5 tumekabidhiwa majengo, kazi imekamilika na wanafunzi wahame kabisa mahali hapa.
Kitendo cha kuondoka pale, gharama ambayo mnayoitumia labda mtakuwa mmeokoa kwa kiasi gani?
Pale gharama ni kubwa, kwa kila mwezi tunalipa milioni 3. Sasa hizo milioni 3 ambazo tunalipa kila mwezi zitakuwa zimeondoka. Alafu eneo pia ni finyu sana, chuo chetu kimekuwa. Unajua tulivyoanza chuo kabisa hapa mwaka 2013 tulikuwa na wanafunzi kama 40 tu hivi. Sasa hivi tunaenda karibu wanafunzi 970 ndio hapo. Na kila mwaka wanaongezeka. Kwa hiyo eneo ile halitutoshi tena. Lakini hapa tuna eneo kubwa, kama sasa hivi tuna capacity ya kuchukua karibu wanafunzi 1500, kwa tunaweza kujipanua. Lakini bado tutapanuka, maana watu ambao wanapenda kusoma. Na tumesikia shule zinajengwa nyingi zaidi ya sekondari. Kwa lazima tunasika katika elimu ya juu tujiandae kuwapokea wale wanaomaliza sekondari kuja katika maeneo. Kwa lazima tupate eneo la kupanuka zaidi.
Kwa majina naitwa Peter Boniface Chubwa, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Mbeya Campus. Siku ya leo tuna ugeni wa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, lakini ambao ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Siku hii ya leo napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa yeye kufika katika eneo letu hili la Iganzo kutembelea kuangalia maendeleo ya chuo, ujenzi wa chuo unaendeleaje. Lakini kwa namna pekee nimpongeze kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa ujenzi unavyoendelea, na kwa maneno yake ni kwamba hatutuangusha, atakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Kwa nature ya ujenzi huu tunao furaha kubwa sana kwa sababu ujenzi huu unatuunganisha baina ya wanafunzi pamoja na jamii, inatuweka karibu na jamii yetu, hasa jamii hapa karibu, kwa maana majirani zetu wa Iganzo. Lakini katika pia katika kuchanganyika na wanajamii tunapata fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikatujengea maisha yetu. Kwa hiyo napongeza sana serikali, napongeza pia spika wetu wa bunge kwa kutuunga mkono katika ujenzi wa chuo chetu cha CBE.
Kwa majina naitwa Samson Mwaliego, Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Iganzo. Kwa kweli mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nimefurahishwa sana na kuwepo kwa chuo kwenye mtaa wetu wa Iganzo, kwa sababu kwamba ni manufaa makubwa hata kwa jamii ambayo inafika mahala kuzunguka mtaa huu na kata hii kiujumla na kwa jiji kiujumla. Mimi kama mwakilishi wa wananchi wa mtaa wa Iganzo, wananchi wa mtaa wa Iganzo nao wamefurahishwa sana na kitendo hiki na wanamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuleta chuo kwenye mtaa wetu na hasa kwenye kata yetu na hasa kwenye jiji letu la Mbeya. Wanasema Rais aendelee kuongezewa siku za kuishi na kufanya majukumu yake ya kimajukumu ya kiserikali.
Nashukuru sana kutuletea chuo Mheshimiwa Rais. Sasa Mungu ambariki, amuongeze siku za kuishi.
Mimi naitwa Sofia Robert. Chuo hiki tumeshukuru sana kwa watoto wetu, maana ndio watakaye tuwezesha sisi kutulisha sisi wazazi wao waje wasome. Tumeshukuru sana.
Elina Mwapelele. Nafurahi sana kutuletea chuo watoto wetu, tunashukuru sana.
Hata lita moja.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini,